Mabasi ya mwendo wa haraka yamelazimika kutoa huduma ya usafiri bure jijini Dar es Salaam kwa siku mbili na kupata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 100 kufuatia mgomo wa wafanyakazi wake ambao wanadai malimbikizo ya mshahara wao wa miezi miwili. Kwa mujibu wa kampuni ya mabasi hayo yaendayo haraka UDART, mgomo huo umetokana na madai ya mzozo wa makabidhiano ya mfumo wa kukusanya nauli kutoka kwa kampuni ya Maxcom Africa kwenda UDART. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni katika ofisi ya kituo cha mabasi yaendayo haraka hapa Feri jijini Dar es Salaam, ofisi zikiwa zimefungwa na wahudumu wakiwa hawapo hapa na abiria wakiwa wanaendelea kupita katika njia hii, na leo ikiwa wanapanda mabasi haya bure. Na sasa tuende moja kwa moja kuwasikiliza wenyewe wahusika wasimamizi wa mradi huu wa mabasi yaendayo haraka. Je, kulikoni? Kwa nini leo abiria wanasafiri bure bila kulipa nauli?
Jumapili ya Juni 3 na leo mpaka muda wa saa 5 hivi, kwa sababu wahudumu wanaohudumia vituo mpaka mchana watu wengi sana kwa hawajafika. Kwa hiyo tukawa tumeamua tu watu wasafiri. Kwa maana jana Jumapili unasa na mapato kati ya milioni 55 mpaka 60. Lakini kwa siku ya kama Jumatatu hii nategemea unaweza ukawa na milioni 70 mpaka 80 mpaka 90. Wafanyakazi kwa ujumla wao wako 215. Ya, mpaka sasa hivi kwa wanadai mshahara wa Mei na Aprili. Maxcom, kwa sababu mkataba sisi na Maxcom hatuna mpaka hivi tunavyozungumza, ndio chanzo cha haya yote, lakini tunaamini haya yote yatachukuliwa utaratibu ambao kuhakikisha kwamba mradi unalindwa kuepukana na namna ya hujuma zinazotokea. Mimi naweza nikaziita ni hujuma kwa sababu kuna vitu vinavyotokea kwenye mradi hapo unaweza ukiviangalia huoni ni vitu vya kawaida hivi.
Lakini Azam News haikuishia hapo, ikataka kujua hatua ambazo zimechukuliwa na wakala wa mabasi hayo DART, ambao ndio wasimamizi wa mradi.
Jambo hilo tumelichukulia hatua na kwamba tunatumaini kwamba halitaendelea kwa sababu mtoa huduma yani UDART ameahidi kwamba ataanza kuwalipa yani tangu leo, ndio maana wako kazini.
Na hapa basi ndio hayo mabasi ya mwendo wa haraka katika jiji hili la Dar es Salaam, abiria wakiwa wanapanda bure na kuendelea na safari yao. Jambo hili linalofanya tuzungumze nao.
Tunafurahia lakini huku tunasikitika, haingizi.
Sijui kwa tatizo yenyewe hatuelewi sasa imekuwaje mpaka tunasafiri bure.
Kwa kama ameshindwa mradi, basi rudisha kwa serikali, serikali iweze kuendesha mradi.
Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Uelewi nini sasa?
Sielewi kwamba kama Jumapili wanapata milioni 50 mpaka 60. Jumatatu siku za kazi zinafika mpaka milioni 90.
90, eh.
Kwa nini wafanyakazi hawalipwi mishahara? Ndio kitu ambacho mimi sielewi.
Hilo kweli na mimi sielewi.